Wewe ni mpumbavu mwanangu mimi, wewe ni mpumbavu. Baba yako angepita kwa mama yako ungefika hapo ulipo. Mpumbavu wewe. Sema yeye ndo mama, yeye ndo baba. Unajua tunavyohangaika sisi masingomazi kupambania watoto.
Bana, kipindi unaendelea kuenjoy na video, please hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse hilo neno ili uweze kusubscribe, uweze kunisupport, then endelea kuenjoy na video. Bana, inahitaji support yenu tu. Jamani, tumefika hapa, tumefika Gongo la Mboto, umeona? Gongo la Mboto, na umesema nyumba si ndio hii?
Ndo hapo
Wewe amesema nyumba ndio hii mwanangu. Kwa basi direct wewe nani kamgongesha ngazi, wewe si ndo mwenyeji bwana. Jamani msishangae mwanangu alikuwa anatoka kufanya
Shopping kidogo. Unajua ni kali.
Kijana anazurura sana. Kwa jamani tumefika jamani kwa shangazi yake.
Shangazi, kuna wageni.
Oh, shangazi. Sisi bwana wageni wako bwana. Tushangae mara tumekuja mara tuna vikamera kamera nini kawaida bwana. Tushangae.
Wema baba.
Salama tu, kuwa na amani.
Karibu.
Asante. Karibia jamani. Jopisi ndo tangulia. Eh? Asante. Kaa hapa. Eh?
Karibuni.
Asante. Kwanza bwana, habari za hapa?
Hapa kuna sio
Ah, sisi bwana tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumefika salama. Mimi nikutoe hofu bwana, usishangae kwa sababu gani sisi nimekuja na kipaza sauti sijui nini. Yaani, tupo katika tu mazungumzo ya kawaida mamangu. Sisi watu wa mikopo, sio sijui nini, sio kausha damu kwa.
Lazima mwanangu amekuja basi. Shangaa kashaiba huko.
Hamna hajaiba. Ni vitu tu kuna vitu tunazungumza tu tujaribu kuviweka sawa. Umeona? Na mimi kwa majina naitwa Zompa na kipindi changu ambacho kinajihusisha na changamoto mbalimbali kipo kwenye mitandao YouTube, umeona? Ehe. Na niko na ndugu yangu hapa, lakini pia niko na madam na huyu ni mtoto wake. Umeona bwana? Sasa mimi nilikutana na huyu dada hapa nyuma, alinitafuta. Huyu hapa. Huyu binti hapo alinitafuta. Ilikuwa namba zangu kwenye mtandao, alinitafuta kama bwana kaka, mimi bwana changamoto. Mimi nimemaliza form 4 na mama alikuwa ananifanyia process za kwenda wapi? Chuo. Lakini mimi nilikuwa na mwanaume wangu. Umeona? Kwa mimi nikatoroka nyumbani. Umeona? Nikaenda kwa mwanaume wangu. Umeona? Kanisimulia vizuri na nini? Mimi nikamwambia basi muite kwa mwanaume wako tuzungumze naye. Yeye alichokuwa anakiomba ni kwamba alikuwa anaomba mimi nimpeleke nyumbani kwao. Sasa mimi kwa mama niliondoka vibaya, siwezi nikarudi. Nilikuwa naomba unisaidie unipeleke nyumbani. Umeona bwana? Akaja kwangu mimi. Alipokuja kwangu mimi nikamwambia muite mwanaume wako. Aliponipa mawasiliano mimi niliweza kumvuta, ndo alikuja kijana hapa. Umeona? Sasa baada ya kuja huyu kijana na nini pale tukashindwa kuelewana. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilimpeleka huyu binti kwa nyumbani kwao, ambapo nilikutana na mama yake huyu hapa madam. Kwa madam alichokiomba, bwana, mimi nahitaji nikutane na huyo kijana.
Umeona, alikuwa amegoma kabisa kata kata kumpokea binti yake kwa sababu ameondoka muda mrefu. Umeona, watu walishatumia gharama kwenye masuala ya masomo, ila yeye ghafla aliamua kuondoka akaenda kwa huyu kijana. Ameishi huko, ameishi huko, mazingira yameenda tofauti, ndo leo hii amerudi nyumbani. Sasa mimi leo nimewaita, umeona, hii tujue tunalifanyaje jambo. Nilipokutana na mama hapa, nilikuwa nimewasiliana na kijana hapa, nikaweza kumvuta nyumbani kwangu, nikamkutanisha na mama. Baada ya kumkutanisha na mama, mama akasema mimi siwezi nikazungumza na huyu peke yake kwa sababu yeye mwenyewe ni mdogo. Tukamuuliza una wazazi, una familia? Wa familia ninayo. Mimi na shangazi yangu Gongo la Mboto. Kwa tukaona tuje naye hapa tukushirikishe na wewe. Ehe. Kwa kama mtu mzima, kama shangazi yake, ili tujue je, ili jambo tunaliweka vipi? Sawa. Kwa hiyo ndo sababu ambayo inafanya mamangu tuko hapa. Unaona bwana, na binti mwenyewe ndio huyu na huyu ndo mama yake. Kwa hiyo ndo sababu imetufanya tumefika hapa. Umeona hapo binti hapo unapomuona ni mjamzito. Kwa hiyo binti ni mjamzito. Umeona bwana, na muhusika ndio huyo kijana wako. Hiyo ndo sababu tumefika hapa bwana, mama yangu.
Muhusika
Muhusika ndio huyo kijana wako. Huyo ndo muhusika.
Yanayosema hapo ni kweli? Binti, huyu ndo mwenye huo mzigo?
Ndio.
Hebu kaa chini nikuone.
Na kwa kuongezea, tulipokuwa tunazungumza naye alisema kwamba, yani kuna kauli zinatia maumivu sana.
Ndio.
Alisema kwamba mimi kwa huyu msichana nilikuwa napita, yani alikuwa anapita.
Kwa hiyo alikuwa anamchezea aondoke.
Ehe, Aendelee na maisha yake.
Usinamishe iko kichwa chini, nitakukanyaga. Unampandishia nani mabega? Huyu binti unamjua?
Eh, namjua.
Ehe, nataka nikusikie wewe sasa, nielezee kuhusu huyu binti.
Huyo hapo.
Nisikilize, sogea hapa.
Huyo Eh, namjua.
Huyu binti unamjua? Ehe, imekuwaje mpaka leo amefikia hapa? Wewe si ulikuwa unaishi humu ndani?
Eh.
Kwa hiyo ulichoenda kupanga kwenda kuharibu watoto wa watu. Baba yako angepita kwa mama yako, ungefika hapo ulipo? Mpumbavu wewe, eh?
Hapana.
Nakuuliza, baba yako angepita kwa mama yako, ungefika hapo ulipo? Mbona unakuwa mpumbavu kiasi hiko?
Changamoto shangazi.
Changamoto za nini?
Mimi sikutarajia.
Ehe, ulivyokuwa unafanya ulikuwa unatarajia nini? Mahindi?
Hapana.
Mpuuzi wewe, ulikuwa unatarajia nini? Mimi nikiongea unaniangalia, niangalie, niangalie, niangalie. Unanidhalilisha mbele ya huyu mama. Unamwambia binti yake ulikuwa unapita. Hebu vaa viatu vyake, wewe ndo wa kike. Tunaletewa hapa mwanaume anasema alikuwa anapita kwako. Una akili kweli mwanangu? Ndo tulivyokufundisha hivyo?
Hapana.
Aya, una malengo gani na huyu mwanamke?
Nilikuwa na malengo
Una malengo gani na huyu mdada?
Nilikuwa na malengo mazuri tu shangazi.
Ehe, malengo yako mazuri nataka niyasikie. Hiki ndo kilichokufanya ukimbie humu ndani, useme shangazi, nimekuwa naenda kupanga, tumekubariki kabisa ukapange. Eh? Kumbe unaenda kuchukua mtoto wa mtu unaenda kumweka ndani. Amepata matatizo, umemkimbia. Una akili wewe? Kwa nini hii zipu yako ungefunga ungepungukiwa nini?
Samehe shangazi.
Mimi ndo kukusamehe? Unahisi mimi hapa ndo natakiwa nikusamehe? Wewe unahisi hapa nani anatakiwa kusamehe? Eh? Unahisi hapa nani anatakiwa kusamehe?
Mchumba wangu.
Wewe unahisi nani ndo ameharibikiwa?
Ni sisi, ni huyu mama ndo amepoteza. Wewe unahisi ni nani? Mshenzi mkubwa wewe. Kwa nini umekimbilia sana mji jamani? Nimefanya shida kukuchukua kwa baba yako kuja huku, na unasema kabisa mama, mimi naomba unisamee mamangu. Sisi ni wazazi, naomba utusamee kwanza kwa upumbavu wa kijana wetu. Tunaomba kweli.
Haina neno. Mimi nafikiri kwa sababu tu hili swala limeshatoka huku lilikotoka mpaka limeshafika hapa, kama kutudhalilisha, kama familia imeshatudhalilisha sana, kwa sababu inafika wakati kama watu wa media wanakuja, mnafungua milango, makamera na kila kitu, alafu hawaji kwa sababu ya kuwatangaza kwa mazuri, bali wanakutangaza kwa mabaya kama haya, ni aibu. Na kama aibu imeshatokea, mimi nafikiri sasa mimi nizungumze tu kama mzazi.
Ndio mama, nakusikiliza.
Ni binti yangu, nampenda, na si kila mzazi kwamba inapotokea changamoto kama hii basi hakumlea mtoto katika maadili mazuri, si kweli. Bali watoto unaweza ukawalea katika maadili mazuri kabisa, lakini baadaye mtoto akajisikia tu kukengeuka anavyojisikia yeye, akapita chocho yake, akakutana na mwenzie kama hivyo, wakaunganisha mambo na vitu vikatokea vya kutokea. So limeshatokea, kama wazazi au kama mzazi niseme nimelipokea, kwa sababu changamoto inapokuja sio uikimbie, unatakiwa uipokee, uiface, uweze kuchanganua mambo. Kwa nafikiri kwa sababu nimesha kujua mzazi mwenzangu hapa, cha kudiskasi tujue tunafanyaje kuhusu binti. Kama chuo ndo hiyo sasa, amepata chuo kikuu anacho. Maana hapo tena mwendelezo wa chuo na hivyo hali yake toka jana walivyomleta ni kutapika hivi na hawezi tena kukaa darasani kwamba atakaa ata concentrate na masomo, haiwezekani.
Ni kweli,
Kwa hiyo nafikiri sasa tudiscuss tu hapa cha msingi, kwa sababu tulipomng'ang'ania bwana kupita, niliposikia hasira kutaka hata kumpiga, akasema no, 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 mimi niko tayari nitamuoa. Sasa ni hivi, ninachotaka tu anihakikishie mbele yako kama mzazi wake. Wasichana wengi wanapataga shida sana kwenye haya mazingira ya kwamba mwanaume alikuwa anapita, bahati mbaya mimba, wazazi wakamshikilia, wakaanza kukomaa naye, baadaye anakuja kwa sababu ya mazingira anasema nitamuoa, nitaishi naye, nitabeba jukumu, lakini ndani ya hiyo ndoa wanakuja kuteseka.
ni kweli.
Sasa ninachotaka hapa, kwa sababu upo mzazi wake, shangazi naye ni baba, mimi naashumu kama baba yuko hapa mbele yangu na mimi mama niko hapa, ambaye ni mama na ni baba kwa huyu mtoto toka akiwa mdogo, na walea yeye na wenzie. Sasa nataka anihakikishie, awe tu muwazi, aidha atalea huyu mtoto tu au atalea mtoto na atachukua huyu mwanamke wake, kwa sababu kitendo cha huyu mtoto kukaa nyumbani hata hivyo na huo ujauzito ukaendelea kukua, wewe ni mzazi unajua ni aibu, binti hajachumbiwa, hakuna chochote kimeendelea, hakuna kigelegele. Kwetu sisi ni heshima kwenye familia zetu hizi za Kiswahili tunazoishi, ni heshima watu kusikia kigelegele, kusikia binti katolewa mahali, lakini hii leo ni dharau na ni aibu kwangu.
Kweli.
So mimi nataka kusikia tu kutoka kwenu ni nini, ili nijue aibu yangu naibeba kuanzia wapi. Kijana wako azungumze na wewe kama mzazi, nitaomba ulisimamie. Hicho ndio kitu cha msingi sana ninakitaka hapa. Na kama ataolewa asimuoe kwa kuwa kwamba nimefosiwa akaenda kumtesa huyu msichana.
Kwa mio.
Sitaki kuona. Tukubaliane hapa leo.
Wewe hebu kaa vizuri. Kwa nini unainama chini? Kipindi hiko unafaa mbona ukuinama chini? Haya, unasemaje?
Mm.
Ongea kama mwanaume. Mi nini? Wewe una jukumu la kwenda kumrusha mtu ukuta, geti anaruka kwao, sasa hivi unafanya mi nini?
Nimekubali.
Umekubali ipi kati ya hizi mbili nimeongea hapa?
Yaani umekubali nini? Mimi nataka kusikia. Huyu dada unamjua?
Eh, namjua.
Mwangalie, unamjua? Ana mzigo wako, si ndio?
Eh.
Ulikuwa unaishi naye ulivyokimbia hapa nyumbani, ulivyopanga, ulikuwa unaishi naye?
Eh.
Ehe. Kwa nini ulimfukuza baada ya kusikia na mimba, eh?
Mm.
Nitakukanyaga Mungu wangu shahidi. We mtoto leo, kwa nini ulimfukuza, eh?
Changamoto tu shangazi.
Changamoto gani? Miaka nyuma huko mwanangu, umeona mamako angefukuzwa na babako, wewe ungekuwa hivi leo, eh?
Hapana.
Sisi.
Sisi tuna maisha mazuri hivyo mwanangu, eh? Tunachopata si tunaishi. Kwa nini umemfukuza binti wa watu? Angechukua maamuzi ya kujiua huyo. Unafikiri huu msala ungekuwa wa nani? Wallahi hata polisi nisingekuja kukuona, mbwa wewe. Katika vitu kakangu alikosea kupata mtoto kama wewe, mpumbavu. Na najuta kukuleta Dar es Salaam huku. Mshenzi mkubwa sana wewe. Wewe unawafundisha nini wadogo zako? Ah, watoto wangu utawafundisha nini wewe eh? Nakuuliza wewe, si ndo kakao?
Eh.
Pumbavu wewe, unaitika eh, yani unani nataka nisikie ongea kama kijana wa kiume, una malengo gani na huyo binti?
Shangazi, mi nitamhudumia na nitamuoa.
Utamhudumia akiwa wapi? Akiwa hapa kwangu, akiwa kwa mama yake, akiwa kwako? Unamhudumia akiwa wapi? Huo ni mzigo wetu. Unamhudumia akiwa wapi?
Mama yake.
We
Kwa mama yake Kwa mama yake ndo alipopatia hilo tumbo.
wapi? Yaani tumbo likulie kwangu
eh?
Hapa mchezo wewe.
Wewe umeshafikia umri wa kuwa baba, si ndio? Umejivika ubaba, kwa hiyo wewe mwenzetu majukumu unayaweza. Unaoa uoi?
Sasa lazima ujue nini, kwa sababu huyu anaendelea kulazimishwa anaoa aoi, asije akakubali kwamba naoa baadaye tukarudi kwenye matatizo tena kumnyanyasa huyu dada, maana mwanzo alikuwa anamnyanyasa.
Mpa option. Kama anamuoa aseme, kama hamuoi aseme.
Tunamuuliza Haoi aseme. Mimi shangazi yake niko hapa nijue anaoa au aoi.
Achague.
Nitamuoa shangazi.
Unaoa kwa sisi kwa sababu ya tensheni yetu au unaoa kwa sababu ya mapenzi?
Yaani wewe kuwa uhuru bwana, zungumza.
Yaani niambie ukweli.
Kwamba jamani, mimi
Mimi si unaniona hapa shangazi yako nakaa, ushawahi kumuona mjomba wako hapa?
Ulazimishwe maana
Aliacha hawa watoto wanakuwa hawakui.
Wanakuwa.
Wewe mwenyewe ulitangia umekuja hapa, si ulishakuta mimi nimegombana na mjomba wako miaka mingapi? Watoto wangu si hao wanakuwa? Nauliza, unamuoa kwa tension au unamuoa kwa mapenzi? Sio kesho na kesho kutwa umechukua mtoto wa watu, manyanyaso, vipigo, unaanza kumletea mambo ya kishenzi, simu za wanawake.
Nitakufunga. Yaani chagua hapa hapa kilicho bora kwako.
Uwe sema kilicho moyoni mwako. Kama unaoa nijue mwanangu anaoa, kama huoi tujue mwanangu atahudumia mtoto wake, tuangalie prosesi zingine za kumtoa huyu mama aibu, maana umepeleka aibu kwenye familia yake, na anasema yeye ndo mama, yeye ndo baba.
Kiroho safi.
Unajua tunavyohangaika sisi masingomazi kupambania watoto, afu unakuja tu kabisa na jando lako unasema nilikuwa napita. Kama ulikuwa unapita, ulikuwa unaenda wapi mwanangu? Hebu niambie, ulikuwa unaenda wapi baba eh?
Ilikuwa inaendelea.
Ulikuwa unaenda wapi?
Watu tunafanyeje sasa bwana mkubwa, tuambie bwana. Umekubali unamuoa kutoka moyoni watu waanze kufanya hizo taratibu ama unasemaje?
Vaa vidude hivi vya kipumbapumbavu, tupa huko pumbavu hiyo. Ndio tumekufundisha hivi.
Hapana.
Tunafanyeje sasa? Tuambie.
Unaoa kwa mapenzi au unaoa kwa sababu wazazi wamekaa huku na huku wanasema haya, tumbo ndo hilo ndo hivyo. Uwe huru tu kijana.
Namuoa kwa mapenzi.
Unampenda? Muangalie huyo hapo, unampenda eh?
Eh, bado nampenda.
Bado unampenda. Kwa nini ulimfukuza?
Matendo yake.
Maehe, matendo yake. Ana matendo gani ambayo yanakuzidi wewe mwanangu? Yako ni mazuri, tunafurahia. Matendo gani baba?
Ana wivu sana shangazi.
Mpumbavu wewe! Wewe kuambia kama wivu ndio na ndo mapenzi. Ulitaka kamwonea wivu nani? Bibi yako eh?
Wivu wake mpita mipaka shangazi.
Mipaka gani?
Wewe ni mpumbavu mwanangu mimi, wewe ni mpumbavu. Hivyo unapata mwanamke kukuonea wivu, unasema eti wivu wake umepita mipaka, alikuua. Kwa hiyo ongea na wanawake, yeye akae tu kimya, aone vimeseji vya wanawake akae kimya.
Wanawake ni abiria wangu.
Abiria anapiga simu saa 4. Wewe si uliniambia unapaki hiyo nini bajaji lako, si uliniambia unalipaki saa 2? Kwa nini abiria kupigia saa 4 au akupigia saa 3?
Abiria wa dharura, wengine ni walevi.
Dharura gani? Umeshafika nyumbani kwako, mpuuzi wewe. Hivyo una akili timamu wewe? Simu za abiria si zinajulikana? Eti mama, simu za abiria si zinajulikana? Abiria mnachekacheka kila siku, abiria huyo huyo ana dharura usiku, si ndio? Eh? Yaani mimi ulivyoniambia hizo tabia.
Anyway, hata sisi tunapambanaga na mahusiano yetu na wao watapambana na mahusiano yao. Kikubwa tumalize ungo yetu sisi.
Mwanangu, mwanangu we mpumbavu.
Aha. Mi niseme tu kama yuko tayari kwa ajili ya amesema ni anafanya kwa sababu ya mapenzi, sio kwa sababu ya kushinikizwa. Bali mi nafikiri kitu kimoja, huu ujauzito mi sitaki ukue pale kwangu,
Ndio mama,
kwa sababu kila familia ina namna inaishi na ina taratibu zake.
ni kweli.
So kama tumekubali kuichukua hii aibu pamoja, ninachoomba haraka iwezekanavyo, vyovyote vile wazazi wake wapewe taarifa huu ujauzito kabla haujafika mbali, maana tumbo halirudi nyuma, linaenda mbele. Yaani kabla haijafika mbali, naomba tu kuwe kumefanyika zile process za kwanza, na mwisho wa siku hawa watu waweze kuoana na waweze kufanya maisha yao.
Ni kweli. Sasa hapo hapo, mwanamke wako anaitwa nani?
Hiyo itanibariki.
Mwanamke wako anaitwa nani baba?
Jeni.
Jeni. Wewe unaitwa nani? Juma, si ndio? Umeona hapo tuna matabaka mawili, si ndio? Mhm. Unabadilisha dini baba?
Niko tayari.
Upo tayari? Unabadilisha dini mwanangu?
Eh.
Binti, uko tayari kubadilisha dini? Uko tayari?
Mamake
Mimi hilo sitaki kuingilia. Atakaa yeye na mwanamke wake. Yes, kasema yuko tayari. Si tunaamini dini, Mungu ni mmoja, si ndio?
mwanamke naye anasema tayari.
Sasa wenyewe ndo watakubaliana hapo. Mimi sitaki kufanyaje, kumshinikiza kuwa mwanamke aje kwetu. Wewe umesema uko tayari na yule amesema yuko tayari. Nyie mtakaa mshirikiane, mjue nani anabadili dini. Mi sitaki ndoa ya serikali, sijui mnasemaga bomani. Hapana, ndoa ni hii. Juma, baba yako sasa hivi mmezaliwa sijui wanne sijui watano, baba yako hana hata mwanamke mwingine, alioa mwanamke huyu huyu. Usituletee mitala kwenye familia. Ukibadilisha dini hewa upande wetu tunajua kuna Wakristo wengine, hamna mtu atakaye kushangaa mwanangu. Kwa hiyo utakaa na mwanao na mwenzio.
Kumbe anaitwa Juma bwana. Mimi sikuwa najitambulisha jina gani, sijui wizi, sijui nani.
Haya sasa kajiita wizi.
Kumbe unaitwa Juma ndugu yangu, kumbe shehe kabisa.
Kwa hiyo sisi tunakuombea baraka kwa Juma, kumbe mwenzetu tunajiita wizi.
Ah,
Hizo baraka zitakufikia.
Wiz boy. Mimi kwa najua anaitwa Wiz boy. Umeona, kumbe anaitwa Juma bwana, ndugu yangu, jina zuri kabisa.
Narudi kwako. Unamuona mama yako hapa? Una baba? Ushawahi kumuona baba nyumbani? Yeye ndo baba, yeye ndo mama. Umemdisappoint. Unakiri kuwa umemdisappoint, umemnyong'onyesha. Sitetei kwa sababu kijana wangu ni mwanaume na kabinti kanakuwa, kesho na kesho kutwa inaweza likamkuta kama lako. Inaumiza. Muwe mnajiangalia, muwe mnavyofanya vitu mnaangalia nyuma, ninachofanya namuumiza nani? Sawa mama, mi nazidi kuomba samahani sana, tunaomba utusamehe sana na upumbavu wa kijana wangu,
Mm.
ila mi nitaomba tubadilishane namba, nitaongea na baba yake kwa kuwa mtoto mimi ndo nilikabidhiwa, nilienda kumfuata mwenyewe. Mimi ndo baba yake hapa, mimi ndo mama yake hapa. Kwa Kwa hiyo nitaongea na wazazi wake na hizo taratibu zingine zifuate. Tutaanza taratibu za kama ni uchumba, alafu mambo mengine yatafuata, na wenyewe akiwa ameshakubaliana. Mi siwezi kumwambia mwanangu awe huyu mwanamke aje kwenye Uislamu, hapana. Sisi kuna dada zetu wengine, sisi ni Wakristo, waliolewa na Wakristo. Kwa hiyo kwenye familia hatuwezi kushangaa hata yakija huko. Kwa hiyo sisi tunaomba samani sana, tunaomba tuwie radhi, tunajua tumekosea sana, na mimi shangazi yake nilikuwa sijui chochote. Yaani ugeni wa leo hapa ndo nimeshangaa, maana bora angekujaga hata kuniambia, ningejua hata mimi ningekuja kuomba radhi mwenyewe, lakini kama unavyojua vijana, tunaomba utusamehe sana, na nashukuru kwa ukarimu wako, maana ingekuwa mengine huyu ningemkuta polisi, ungeweza kumfanya chochote.
Haina shida,
Tunaomba tu utuwie radhi.
wala haina shida. Mimi tu niseme yamepita, watoto bado wako kwenye makuzi mpaka hapo walipofika ni kwa sababu ya wao kujitia ujuaji na kutokufuata maadili na yale mambo ambayo wazee tunakuwa tunasema, wazazi tunakuwa tunawakanya kila siku. Lakini niseme pia asante kwa ukarimu wako, maana umetupokea vizuri, ninashukuru na nina amani tu, nina amani na kwa sababu limeshatokea, hakuna mtu anaweza kulipinga, limeshakuja.
Nashukuru sana.
Na always tunasema mtoto ni baraka, hatuwezi kusema amepata ujauzito kwa hiyo tufanye vya kufanya.
Ni kweli.
No, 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 mtoto ni baraka, hatujui anakuja na baraka gani kwenye familia. Kikubwa tu mimi nisisitize, unajua mtoto anapofika miaka 18 ana uhuru wa kuchagua, anakuwa anaweza akaabudu Mungu yupi, akafanya nini, akawa mpagani, akawa Mkristo, akawa Muislamu, yuko na uhuru kwa sababu tayari amejitambua.
Yes.
Huko wadogo ndo tunafuata mzazi anaabudu wapi.
Yes.
Lakini kwa taarifa ya Bwana Juma tu hapa anasema tayari kuna mawivu yalikuwa yameanza kule. Sasa hapo huo wivu tukisema tuunyanyue sasa tupeleke katika hali ya kwamba huyu bibi aende kwenye Uislamu, sasa Bwana Juma anaweza oa wanawake wanne na hisi patachimbika kwa kuwatunza, na kutunza ndoa yao, kama Juma alivyosema kwamba yuko tayari kwa Mkristo, basi akaribia huko kwenye ndoa moja ambaye hata kama utakuwa na mchepuko unaweza ukaa huko nje, simfundishi afanye, lakini nazungumzia in reality,
Wanne. Yes. Yes. Eh. Sio unasifiwa hapa babangu, sawa?
nazungumzia in reality kwamba wanaume wanaweza katoka huko, lakini kumleta mwanamke kumhalalisha huwa kidogo inakuwa ngumu, lakini huko anaweza akafanya mengine, ili pia kulinda tu maisha yao yakawa salama na mambo mengine yakaendelea.
Sawa.
So karibu Juma, ukijisikia unaweza kuja, sisi tunakukaribisha. Haya yamepita, mimi niwatakie kila la heri katika process zote mnapoenda kwa baba na vitu vingine viendelee vyema. Karibuni nyumbani, sina namna. So mtoto akinyea kwenye kiganja, huwezi kata kiganja ukatupa, unasafisha, maisha mengine yanaendelea.
Huwezi kukata.
Basi mimi nafikiri jamani, kitu ambacho kimetuleta huku tumeweza kumalizana nacho, si ndio hivyo? Sisi tunashukuru bwana, mama yetu umetupokea vizuri, nashukuru sana bwana. Sisi ndio tunakimbia.
Lakini pia niwashukuru, mlikuwa kama maadui mwanzo, anko akabeba gongo nikataka kuwapasua.
Tuwashukuru. Tunashukuru sana, mmenionyesha tabia za mwanangu. Yaani nyie
Noma sana,
Asante sana,
mmejua kunifungulia tabia za mwanangu na nitakuwa makini.
haikuwa rahisi.
asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu awazidishie katika kazi yenu mnayoifanya.
Amina, amina, inshallah.
Amen.
Basi poa, sisi tunashukuru jamani, tumeanza salama, tumemaliza salama, tuseme alhamdulillah. Vunja mwanangu.